Yanga yupo uwanjani siku ya leo akicheza na Mashujaa Football Club, timu ambayo inatoka Kigoma. Ni timu ambayo imeweka makazi yake Kigoma, like Tanganyika huko. Mashujaa FC ndo wenyeji wa klabu ya Yanga leo kwenye mechi ambayo saa 10 na robo ndo imeanza. So ni mechi ambayo inategemea kuwa na mvutano mkubwa sana kwa sababu wote tunajua asili ya Mashujaa ni kuzivimbia sana timu kubwa hizi pale zinapokutana nazo. Kwa hiyo tunaamini na tunategemea mchezo mgumu pia leo kwa klabu ya Yanga, hususan pia ikichagizwa na bonus au ofa ambayo wachezaji wa Mashujaa Football Club wamepewa na viongozi wa timu hiyo. Pale ambapo watapata ushindi mbele ya Yanga wameahidiwa kupewa milioni 50. Wakimfunga Yanga tu leo, basi wachezaji wa Mashujaa leo watakuwa na ofa ya shilingi milioni 50. Just imagine how the game will be tough. And then if they draw, kama watatoa draw na Yanga leo, basi pia hawatatoka patupu, basi wameahidiwa kupewa shilingi milioni 25, nusu ya ile ambayo watapewa wakishinda. Just imagine man. Kwa unaona ni jinsi gani ambavyo mchezo umeanza kuchezwa kwanza nje ya uwanja umekuwa mgumu, mpaka kuingia ndani ya uwanja tunategemea kitu kama hicho hicho kwa wachezaji hawa wa Mashujaa ambao wote tunajua ni mid term klabu, lakini pale zinapokutana na Simba na Yanga au Azam ambazo ni top clubs wanakuwa wanakaza kweli kweli, na ukichagizwa na hizi bonus wanazopewa basi mechi zinakuwa ngumu. So tutarajie kuwa na mechi ngumu sana leo. Yanga wataenda kuipata huko Kigoma, japo klabu ya Yanga inahitaji matokeo tu leo, yani hakuna cha kupoteza, inahitaji ushindi kwa namna yoyote ile ili kuendelea kumpa pressure mpinzani wake ambaye anamfuata nyuma, ambaye ni mtani wake wa jadi Simba Sport Club, ambaye mpaka leo kama Yanga atakuwa amecheza mechi yake atakuwa nyuma michezo miwili, ambapo Simba yeye ana kiporo na Dodoma Jiji, lakini pia kesho anacheza mechi nyingine ambayo atacheza na Azam Football Club. So hiyo ndo mtazamo wa mechi hii ya leo ambapo Yanga wataenda kuwa wageni wa Mashujaa Football Club. So hichi ndo ambacho tunatarajia kwenda kutokea kwenye mchezo huu wa leo. Lakini tukitoka hapo kwenye mechi hii ambayo itachezwa jioni ya leo saa 10, tuingie kwanza kwenye bodi. Leo imetoa statement au kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi ya bodi ya Ligi Kuu Tanzania TPLB katika kikao chake cha Februari 21 2025 ilipitia mwenendo na matukio ya ligi na kufanya maamuzi yafuatayo. Sasa mimi nitakupeleka kwenye maamuzi ya mechi kubwa hizi ambazo tunazifuatilia. Kwanza tunaanza na mechi ya Azam ambapo ilikuwa ni mechi namba 151. Azam Football Club ilishinda goli 2-0 versus Mashujaa Football Club. Katika mechi hiyo kumegundulika kwamba klabu ya Mashujaa imeadhibiwa kwa kutozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la kuchelewa kurejea kiwanjani baada ya muda wa mapumziko kumalizika. Mashujaa walichelewa kutoka vyumbani kwa dakika 5, jambo lililosababisha kucheleweshwa kwanza kwa kipindi cha pili. Adhabu hii wameieleza TFF hapa kwamba ni kwa mujibu wa kanuni ya 17 kipengele cha 3 na cha 62 ya Ligi Kuu kuhusu taratibu za michezo. Lakini pia wakaendelea kwamba mchezaji Self Kalie wa Mashujaa ameadhibiwa kwa kufungiwa michezo mitatu na kutozwa faini ya shilingi 500,000 kwa kosa la kumkanyaga kwa makusudi mchezaji wa Azam Football Club Faisal Salum Feitoto. Kalie alimkanyaga Faisal wakati akiwa chini baada ya kumfanyia rafu. Lakini pia wakaeleza kwamba adhabu hii ni kwa mujibu wa kanuni ya 41 kile kipengele cha 5 ya ligi kuu kuhusu udhibiti wa wachezaji. Tutoke hapo twende kwenye mechi ambayo ilikuwa inamhusisha Namungo lakini pia na klabu ya Simba, ambapo unaambiwa mechi kati ya, ngoja tuangalie mechi kati ya Dar es Salaam Young Africans ambapo alishinda goli 2-1 dhidi ya Singida Black Stars, ambapo taarifa inasema klabu ya Young African imeadhibiwa kwa kupewa onyo kali kwa kosa la viongozi wake kuingia kwenye eneo la kuchezea, yani pitch area, baada ya mchezo tajwa hapo juu kukamilika. Viongozi hao wa klabu ya Yanga waliingia uwanjani, walisababisha kukosekana kwa utulivu wakati wa mahojiano ya mdhamini mwenye haki na matangazo ya runinga. Pia wakaeleza hii adhabu ni kwa mujibu wa kanuni ya 17 kipengele cha 50 ya ligi kuu kuhusu taratibu za mchezo. Sasa tutoke hapo tuje kwenye mchezo ambao unawahusu Namungo versus Simba, ambapo Simba alishinda goli 3-0 na mchezo ulikuwa ni mchezo namba 155. Sasa mchezaji wa Namungo Daniel Amo ameadhibiwa kwa kutozwa faini ya shilingi 500,000 kwa kosa la kuonekana akimwaga vimiminika kwenye goli, jambo lililohusishwa na vitendo vinavyoashiria imani za kishirikina. Hiyo ni moja hiyo. Lakini pia Amo alionekana akifanya tukio hilo wakati timu ya Simba ikijiandaa kupiga penalty. Adhabu hii ni kwa mujibu wa kanuni ya 41 kipengele cha 3 ya ligi kuu kuhusu udhibiti wa wachezaji. Lakini katika mchezo huo huo wa Namungo na Simba kuna taarifa ambayo imewekwa hapa kwamba kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi imefuta adhabu ya kadi nyekundu ya mchezaji wa Namungo Derrick Mukombozi aliyeadhibiwa na mwamuzi wa mchezo tajwa hapo juu. Kamati imefikia maamuzi hayo baada ya kujiridhisha kuwa maelezo yaliyopo kwenye ripoti ya mwamuzi hayana ushahidi wa kutosha unaoendana na marejeo ya picha mjongeo. Hili tukio nadhani wote mnalikumbuka na lilikuwa ni tukio ambalo lilizungumzwa sana, tukio ambalo mchezaji wa Namungo huyu Derrick Mkombozi kupewa kadi nyekundu, wakati ukiangalia hakuna kosa lolote ambalo lilitokea pale, tena ilikuwa ni straight red card. Sasa kitu ambacho kimeenda kuamuliwa na kamati na kuifuta hiyo kadi nyekundu. Lakini swali kwa watu linakuja pale ambapo wanajiuliza ndiyo amefutiwa kadi, lakini je, huyu kiongozi au referee ambaye alifanya haya kwa kuifaidisha Simba kupata hizo pointi 3, hajui kama ameathiri kabisa ligi? Huenda labda Simba angekuwepo huyo mchezaji wasingeweza kupata hizo point na hayo magoli. Sasa ni jinsi gani ambavyo mwamuzi yeye ataadhibiwa haijawekwa wazi hapa. So ni kitu ambacho mpaka sasa hivi watu wanakihoji kwamba ndiyo amesababisha hasara kwa Namungo, lakini pia amedisturb msimamo wa ligi, kwa sababu Simba hayo matokeo aliyoyapata bila ya kadi hiyo nyekundu huenda yasingekuwa vile ambavyo ipo. Na je, mwamuzi atafanyiwa nini au amepewa adhabu gani? Ni kitu ambacho wengi wanajiuliza mpaka sasa hivi, lakini majibu mpaka sasa hivi bado haijatoka. So tunaendelea kusubiria tuone ni maamuzi gani ambayo yatatoka na huyu referee ni kitu gani ambacho atakabiliwa nacho kulingana na kosa hili alilolifanya.